Ni kweli kabisa mpaka katika mkoa wa Kilimanjaro ni mrefu sana na njia za panya ni nyingi. Tutaandaa utaratibu ulio sahihi kuweza kucontrol mipaka. Hili tunalipokea na nyie mkatusaidia kuwaelimisha wananchi. Sasa huku kwenye mipaka, huku nchi kavu, serikali iko kwenye mpango wa kucontrol kidigitali. Mtu kwa mmoja mmoja inakuwa ngumu, lakini tukitumia kidigitali itatusaidia.
Kwa kama mnavyofahamu, katika mpango kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunasema mpango kazi wetu wa sita, tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunarahisisha huduma za ulipaji kodi kwa wananchi, na swala kubwa ambalo tunajikita nalo ni katika kuboresha mifumo mbalimbali ya ulipaji kodi ili kumpunguzia mlipa kodi gharama, lakini vile vile kumpunguzia muda wa kwenda kulipa kodi. Hivyo kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli zote za ulipaji kodi zinafanyika kwa njia ya mtandao, na kwa maana hiyo basi tutakuwa tumemrahisishia mlipaji kodi, lakini vile vile tumempunguzia muda na kumpunguzia gharama na kufanya kazi, ulipaji kodi kuwa rahisi, na ili kila mtu aweze kulipa kodi kwa wakati, na vile vile kuwepo na compliance ya kutosha, kwa sababu mwisho wa siku au hatimaye kodi itakayokusanywa ndiyo itakayokwenda kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa taifa hili.
Kutokutoa risiti inaikwepesha mapato ya serikali na inasababisha serikali kukosa mapato yake stahiki. Kwa hiyo kama mkoa tutaelimisha vya kutosha. Alafu nyingine ambayo itafuata baada ya elimu, kama bado hawajabadilika, basi inabidi tuchukue hatua, na hatua zenyewe zipo wazi kwamba zipo adhabu ambazo zipo kwa wanunuzi, lakini zipo adhabu ambazo zipo kwa mfanyabiashara yule ambaye hakutoa risiti au ametoa kiasi ambayo ni pungufu. Kwa hiyo kwa huyu ambaye ni mnunuzi, adhabu yake ni au faini yake ni shilingi 30,000 hadi 1,500,000. Na kwa huyu ambaye ni mfanyabiashara adhabu yake ni milioni 3 hadi milioni 4.5. Kwa hiyo tunatanguliza elimu kwa sababu hatupendi, sio mahitaji ya TRA kuwatoza adhabu wafanyabiashara, kwa sababu biashara ile ndio hiyo hiyo ambayo anaitumia kuendesha familia, ndio hiyo hiyo ambayo anaitumia kulipa mapato ya serikali na maisha yaweze kuendelea. Lakini
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.